Hiyo balance. Venye alimaliza hiyo balance akasema aandikwe kwa hiyo title.
Okay.
But the initial owner ni sister yangu. Yes.
Okay. No, I will clarify. It's good to clarify that.
Iko na loan ya 5 million. Iko na loan ya 5 million hiyo shamba.
Ilikuwa na?
Iko na Tasha aliniambia iko na loan ya 5
Iko na loan inalipwa.
na ni yeye ako na hiyo do. Aliniambia ni yeye alichukua hiyo do 5 million.
Oh, okay. So there will be papers to prove that.
You remember? Yani aliniambia hivyo. So aliniambia iko na loan ya 5 million.
All right. Okay. That's good information. Is it true? Maybe you can clarify. Kũrĩ na fununu ciarĩ gũkũ online atĩ endaga Betty athikwo Murang'a ti mũgũnda-inĩ ũcio. Is that true?
Yes. But tuka decline na family tuka decline. Huko ni mbali sana. Hata tukasema hata sasa mtu akitaka kwenda kuona sister yake mwenye kwenye amezikwa, utakuwa ukipanga safari kwenda na huko na unafaa kuona kitu kama hiyo, unafaa kuiona ukisaini. Nikiamka asubuhi nifikirie kwenda kuona kaburi ya sister yangu, nafaa kutoka tu hapa pande gari, niingie kwa gari, nigurumishe gari, nimuone, nioshe hiyo mali yote, alafu nirudi kwa nyumba na nimuombee sana kwenye yako tu. Lakini si niambie nipeleke mtoto wangu huko kwa mafisi huko mali hata kuna watu aje, kwani hatuko na haja na yeye swali.
Yeah.
Sasa very wrong.
Nĩtagũte mwana. You're right.
Ah, hiyo tulikataa, hiyo nayo tulikataa. As family tulikataa.
You're right. Yeah. Okay. So kindu kingi tũngĩenda ku understand ũhoro ũyũ wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ hamũkinyanĩtie. And the other thing, what were andũ mamenye, you see, ũhoro ũyũ is a matter of public interest kuma Betty aku. I think this is the longest story yanakorwo ĩkĩarĩrĩrio social media tondũ nĩ ĩregete gũthiĩ. What were the tables of content mũcemanio ũcio aregire gũka? Nĩkĩ mwathiaga kwarĩrĩria kwa bishop wa Nderi akĩrega gũka?
Ndari muno muno kĩrĩa gĩatũtwarĩte kũu. Twathiaga kwarĩria ũhoro wa ciana ici. Ya ũrĩa cigũikara tondũ rĩu ĩ Sky no menya nĩ mũirĩtu mwana wa mũirĩtu. Na kũmachua aramachua ii. Kuo tũrona nĩ wega mekana na baba ũrĩa mũciarĩte. Hivyo tu. Hivyo tu, hivyo tu.
Okay. All right. Kanyari nĩ okire mũcemanio ũcio?
Yes, he came. He was there.
So this other guy is the one who refused to come.
He never appeared.
All right. So the biggest question is, nĩkĩ mũraria thaa ici? Why are you speaking now? Nĩkĩ wonete?
Right?
What have you seen?
Kwaria tũkoretwo tũkĩaria, no tũkoretwo tũkĩaria twĩ ta family. Tugerie rĩrĩ gwĩka maũndũ maitũ ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩka. Alafu mũgũthiaga atĩrĩrĩ, saa zingine unajaribu all avenues, eh? You could talk, you try to talk, try to chat, you try to call. Ikigonga mwamba unatafuta njia zingine. Ndio ikifika huko mbele kwenye inafikanga huko mbele sasa, mtu asisema si ulizo siku moja ulijaribu kumpigia, ulijaribu kuongea na yeye, did you even go there? Mtu asiseme sisi watu hawakujaribu.
Okay.
So we are trying to exhaust every avenue.
Okay.
Tuone venye tutaongea, sababu siwezi kaa blindly hivi. Sister yangu tumemzika, alafu sasa nikae tu kama mtu ajielewi, kama mtu ajui maneno ya kesho.
Yeah.
Huh? And the way this life is, unajua huwezi zuia mtu kuoa.
Yeah, true.
Hata Kanyari hatuwezi mfungilia kutumwambia ati jua ulikuwa na baba wetu kuna mtoto watoto wake wawili ati usioe oa. Hata huo hata saa hii siwezi mwambia ati bro, sababu ulikuwa umeoa sister yangu, sasa huwezi oa. Na, we can't do that. We can't do that.
Yeah, true. Yeah, you're right.
Hata hiyo nyumba anaweza oa bibi mwingine na wakae na yeye huko.
You're right.
Na unajua sisi tunasema hivi, hatutoki tukosane. Tunataka tuishi tu na harmony ya kila mtu. Na kila mtu ajue ako na duty na obligation kwa hawa watoto. Hawa watoto ni wetu sisi wote. Na sisi tunataka hivi kama familia. Na maombi yetu. Hata baba, by the way, Baba Sky alisema hivyo. Alisema tujaribu sana hawa watoto tuwaweke in a way that hawatawahi regret mama wao alikufa. Wasikae hivi siku moja kuwe na shida, sema mama wangu angekuwa uhai singekuwa napitia haya.
You're right.
That's what I'm avoiding.
Okay. Are you guys feeling that he's going to disinherit watoto, ama the reason anaweka watoto is because of the inheritance? What's your worry? Mbona ako na madharau? What's your biggest worry?
Unajua kila mtu ako na mawazo yake kando. Siwezi msemea.
All right.
Siwezi msemea.
Niĩ nĩ ndarĩ mathiko ma
But sijui ni kwa nini atu avoid. Sijaelewa.
Unapotea. Nĩ ũrora network.
Sikia sasa.
Nĩ ũratũigua? Nĩ ũrora?
Mimi nakusikia vizuri.
All right. So nilikuwa kwa mazishi ya Betty Bayo na Deputy President Professor Kindiki akapeana 5 million na akasema something very important. Akasema kama mumefungua trust fund ya watoto apewe account aweke 5 million. Alafu on top of that 5 million, the deputy president akasema hata president mwenyewe ametoa 5 million ya watoto wa Betty but iwekwe kwa trust fund. So have you guys managed to open the trust fund for the watoto ama kunaendaje?
Ati Deputy President alisema aje?
Deputy President, if you listen to the clip, mimi nilikuwa hapo, alisema kama trust fund ya watoto imefunguliwa account, apewe pesa aweke hiyo saa hizo, na akasema hata president amepeana 5 million.
Yeye sidhani, unajua mimi nilikuwa hapo nyuma tu yake hapo, nilikuwa nyuma yake. Immediately after him, alikuwa tu amekaa hapa, mimi niko hapa. So I think hata akiongea nilikuwa namsikia vizuri, hata wachana sasa na speakers, nilikuwa nasikia sauti yake sababu niko tu hapo. Kama sikosei, alisema yeye na familia yake wako na 5 million for the family, na pia ametumwa na president na shilingi milioni 5, na hiyo pesa inafaa iwekwe kwa trust fund, na kama akaunti iko trust fund ya watoto, na kama akaunti iko apatiwe pesa, he will wire the money immediately.
Yeah, that's what the deputy president said, yes.
Thank you. Thank you.
So kuna trust fund ya watoto waliwekewa.
Trust fund imekuwa mgogoro kidogo,
What do you mean?
sababu ile kuna documents tunataka hatuko nazo for now, na mwenye tunafaa kuongea na yeye atuambie kama ako nazo, haongei na sisi.
Now this guy, so that mfuenge trust fund.
Yeah, so in one way or another tutaifungua tu.
Okay. Okay.
Tukifungua tutaambia Wakenya. Na tutafungua venye inafaa kufunguliwa.
Okay.
Hatutapita shortcut, venye inafaa kufunguliwa the legal way.
Okay. Okay. All right. All right. All right. Yes, that's the way, because most Kenyans maybe wanaweza jiuliza why is the family fighting? Niyo pesa wana ni pesa icio marakinyira ĩ, ni milioni icio 10 marakinyira ĩ, but I'm happy you've clarified no uga atiriri.
Unajua tumekuwa tukisikia maneno mingi huko nje, tunasikia watu wanasema hiyo kama sitapatiwa hiyo milioni 5 afadhali rudi kwa serikali. So mimi nataka kitu yoyote ambayo ni ambayo inafaa kufikia watoto wake hao wawili, I will make sure itawafikia na itawekwa mahali watakuja kusaidika.
That's what you want, that's what you're fighting for. All right.
Sisi tumekuwa tukiishi, si ndio? And I don't think kuna mtu kwa familia yetu ako na akili ya ati hii maneno inaendelea hapa ndio itamsaidia kwa maisha yake. No, I don't think so. I don't think so. Sababu watu wengi hata hawajuangi brothers za Bayo. Funny enough, wale wanajua wananijua mimi ndo najulikana sana. Wacha nikwambie ukweli.
Yeah.
Wengi sasa wanajua sisi tunakuja yeye tuko tuna Bayo hapa kwa hapa. Unaweza uliza Tasha ama uuliza kama Dinipa Pascal, unaweza uliza wao na hata wasanii waulize wote. Mtu bwana anajua anakuanga hapa na hapa ni mimi. So hawa wengine hawajulikani sana. Sasa nilisema wacha juu mimi ndo mdogo. Wacha niongee, labda inaweza saidia mahali kusiwe mahali kunafanywa kitu yenye si sawa. Hivyo tu.
All right.
Kwenye kusikuwe tu kunafanywa kitu mahali yenye si sawa, sababu whatever may be, if there is anything that is happening, we are not involved.
You're right, yeah.
Family.
You have every right. You have every right, yes, as a family, cause unasikia huyu jamaa amekataa kuongea na your mom. Mama alikuwa amemwambia after mazishi kama atafanya ile kitu atamwambia. So brother ya Betty yako hapa because they have been trying to reach this guy. They solve these things amicably like a family, but jamaa analenga mikutano. In fact, Edward aliniambia the mom is very stressed as we speak right now. Jamaa is very rude to the family, so anasema ati let's solve these things kwa koti. So hata familia inashindwa koti, tumefika huko saa ngapi? Ni jamaa anakataa kukuja, but anasema waende kotini.
Watu
So the family is scared, family is worried, which they have every right to be scared. They have every right because the behavior, the body language of this guy right now, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe utakuwa scared. So there is a
Unaona hata kama ni mimi nilikuwa nimekufa. Unaona hata kama ni mimi nimekufa.
Yeah.
Bado angekuwa hapa kwa nyumba saa hii akiulizia vile detail. Mimi nakwambia Bayo alikuwa anapiga simu huko, ananiuliza home kuko aje, kila kitu alikuwa anataka kujua venye tunaendelea hapa hapa kwangu kwa nyumba hapa. Anataka kujua watoto wako aje na wife wako aje. Mimi nilikuwa nachukua, unaona on Mondays Bayo hakuwa anaenda job, hakuwa anafanya kazi, alikuwa anashinda kwa nyumba. So sana sana tulikuwa tunaonana, na kama hatuonani simu lazima tungeongea nazo. Lazima tunaongea hata kama hatuonani, lazima tungeongea. Tunaongea, anauliza kuko aje, uko aje, watu wako aje, na mimi namuuliza kina Sky wako aje, wanaendeleaje? Tunaongea, akanambia, ananiambia sasa hata niko sasa, kuna time nilikuwa natoka huko kwa nyumba, nikitoka tao nakuja usiku, nachukua watu nawapeleka kwa kina Sky, tunaenda hapo tunaona sisi tunaongea ongea usiku, alafu tunarudi home. So alikuwa anataka kujua sana tuko aje. So hata kama ni mimi saa hii nilikuwa nimekufa saa hii, Bayo angekuwa kwa hii center hii story yote, hangeniachilia na achilia yote.
Angekupigania.
I know that. I know that.
Amazing.
Hata kama ni mimi ningekuwa na watu home wanajua hivyo.
Amazing. Amazing. Wow. Alafu kuna hii story ulikuwa umenichapia mchana. Alikuwa ameenda kwa kampuni yenye iko na mtoto mmoja akajaribu kwenda kubadilisha contract. What was that? Where did that come from?
Mama alipiga simu akaniambia wameongea na yeye, akamwambia hata yeye ameenda kusign contract. Only for us to be called by the company kuambiwa ati sasa anataka awe ndio mwenye contract. Okay, unfortunately the company had that the company declined, you know. And gave out some papers to sign, and gave out some papers which were not valid for any contract.
The company declined. We. Andũ aitũ nĩ mwaiguĩra from the family. He's speaking for the family. He has the blessing of the entire family. Nĩ mwaiguĩra. They have every reason to question. Juu mageretie kũmwĩra maikare thĩ ma solve things amicably as a family.
Hana ati tarĩu nona rĩrĩ ona gũtirĩ ũhoro wa mũndũ wa kĩrĩa atĩ mũndũ ũrenda atĩ gũtinda akĩaria maũndũ maingĩ, sorry, gũtinda mũndũ akĩaria maũndũ maingĩ, but ithuĩ kĩrĩa mũndũ oka anengerwo nyũmba kwarĩ na mbeca cia committee iria ciogwo nĩ committee, and my sister, my elder sister was the truth.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna pesa kadhaa ilipatianwa hapo, kuna pesa ilipatiwanwa a million from former President Uhuru Kenyatta and some other dignitaries walikuja baadaye on Tuesday, ndo tuende Wednesday, tuende burial Thursday, eh? Walikuja sana wengi sana jioni na walipatiana pesa, yeye ndio alichukua. Hatakangi kuuliza maneno hiyo pesa, anasemanga ati aliambiwa venye atafanya na hiyo pesa, which I doubt. Me, I was there in the house. Kanza alipatiana pesa na akatuombea tukae na amani. Hiyo pesa haikuwekwa kwa committee ya Bruce Springs, hiyo pesa haikuwekwa kwa committee ya home, na asiulizwe kwenye hiyo pesa iko wapi, na isiwekwe kwa committee yoyote.
Ah, nikio
So sisi tukiulizwa hii maswali sasa, tukiulizwa tu account hiyo pesa iko wapi, unajua kampuni ni Bruce Springs anaweza sema hiyo pesa sisi tuko nayo, na yeye ndio alichukua, na pesa nyingine bado alipatiwa hapo na ma CS na ma PS alichukua, yeye ndio alichukua. Kuna pesa alichukua.
We?
Watu wasisema ati sisi tumechukua pesa, no, hapana. Tusisingizie maneno hatujui, si vizuri. Najua afadhali kuweka vitu wazi.
So maneno ya tamaa pesa hiyo mtuondoe kabisa. Mtuondoe kabisa.
Ha mbeca mutirĩ, kwa pesa hamuko.
Mimi hata siwezi kuambia pesa yenye ilichangwa Blue Springs pesa ngapi. And I'm very honest about that. Mimi sijui.
Nĩ ũrona mbeca icio ta cigũteithia ciana? Do you think that money will pay nyũmba, kũrĩhĩra ciana nyũmba, kũrĩhĩra ciana their well-being, mbeca icio?
Nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩrĩkũ?
Are you guys as a family feel that hiyo pesa ilichangwa itasaidia watoto hiyo wako nayo? Do you feel it's going towards the children?
My question is, kũrĩhĩra ciana nyũmba ĩrĩkũ? Tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũndũ constructive. Kũrĩhĩra ciana nyũmba ĩrĩkũ?
Ĩyo maraikaraga na mũtumia wake.
Okay, one, kaciana irarĩhĩrwo nyũmba ya mbeca cia mũcango?
Yeah, good question, yeah. It's a good question.
Mr. Na andũ nĩ matikoragwo mabatiĩ gũkorwo atĩ marategemea mbeca cia mũcango nĩgetha marĩe na manyue. It's very wrong.
You're right. You're right. You're right.
Nyũmba ĩyo bayo mũthenya ũrĩa pasire Monday ĩyo hwaĩ-inĩ ndathi kũu. Ndacokire kũmenya nyũmba ĩna mĩthira wa mĩeri ĩno. Na ngĩingĩra kũu gũtiarĩ wifi na gũtiarĩ nginya maĩ.
We, ati nyũmba ndĩarĩhĩtwo mĩeri 3 na ndĩarĩ na maĩ na ndĩarĩ na wifi.
Ndio tulijua venye tu hiyo wifi italipwa na hiyo maneno yote na hiyo maji venye itafanya fanywa hapo. Tuondoe aibu aibu. Kũu gũtiarĩ nginya kĩndũ mũndũ angĩrũma ona kĩ. Ndĩrakwĩra kwagũrirwo irio super twĩ kũu nyũmba. Monday ĩyo hwaĩ-inĩ gũtiarĩ kĩndũ nginya kĩndũ. Oye. Gũtiarĩ nginya shopping.
Kũndũ kwĩna mũthuri.
Nilikasirika by the way.
We, miezi 3, miezi 3 rent arrears 3 months.
Bamba, haikunibamba. Unajua watu hawajui venye kuko, lakini unajua sasa we can be blamed sababu hatusemangi, hatuongeangi.
You're right.
Yeah. And people have all right to every right to nini kucondemn us. Kwa nini familia ambayo huanga muongei? Wanafaa kucondemn sababu tunaona mambo, tunajaribu kufix fix maneno, tunajaribu kuficha ficha, sisi tumezoea kufanya mambo zetu chini ya maji. Lakini sasa sijui kwa nini saizi inanisumbua sana. Labda kama sistangu aliongea haingefika kwenye ilifika kia Mungu. And that's my worry. Nilikuja kujifunza kitu. Kitu ukione kienda haiendi sawa, afadhali uongee. Ongea tu. Ongea tu. Liwe liwalo, wewe ongea tu, watu wajue tu. Wewe useme kala aliongea, wacha niongee.
Mieri 3 nyũmba ĩrĩhĩtwo, nyũmba ndĩarĩ irio, ni familia ilienda ikanunua vitu supermarket iondoe aibu.
Yeah. Yeah.
Na nyinyi mnasikia venye bro ya Betty anasema, na arĩ korwo Betty nĩ arĩtie mbere ĩyo. So Edward anajua tunasema.
Just wish. Unaona mimi nikwambie ukweli. Sister Gusu alinipigia simu akiwa na mama huko, akaniambia, "Let me tell you one thing. I want you to leave whatever that you are doing because your sister is very sick." Hata hiyo message bado niko nayo, na akanipigia simu, "Your sister is very sick na ako hospitali mahali fulani. Wacha kenye unafanya." Nikamwambia, hebu kidogo, nikapigia Joyce. Joyce akaniambia, "Hebu kuja nikuje mbio." Venye nienda hapo nikapata wasanii wote walikuwa hapo. I insisted I want to see her. Venye nilimuona, kai, sistangu alikuwa amegongwa na stroke pande hii. Unaona pande ya right. Sababu venye nilienda kumuona alikuwa anajaribu kujaribu kunini kujiinua kidogo anisalimie. Sasa akashindwa, akalala hivi. Venye alilala hivi nika notice hayuko sawa kabisa, sababu okay, hakuwa anaongea. But beside that, unaona hii lip ikafinywa kidogo na kwenye alikuwa amelala hivi haikuweza kurudi, nikajua hapa kuna shida. Sasa venye nilienda meeting yenye ilikuwa hapo chini, sababu tulikuwa hiyo Java iko hapo nini ile hosi. Sasa venye nilienda hapo, sababu meeting ilikuwa hapo ndani, ndo nilipata Dr. Derito sasa akielezea watu wenye walikuwa hapo amegongwa na stroke. After kwa kaa nikaanza kujiuliza maswali mingi sana sana, as in ilifika hapo aje? Kama mtu alikuwa Kenya Na mtu ni mtoto ni msick, mtu ni msick, bibi yake ni msick, mtu ni msick, na najua na kuna watu wao, kwa nini hakuwa anatuambia? Hata kama alikuwa anampeleka hosi, we needed to know. Afai tungejua walai, tuseme we knew. Si tulijua dakika za mwisho. Na unajua mimi nilikuwa na unajua shida ni Bayo alikuwa anaongea na simu. Ungempigia simu mngeongea. Unaona? Ungempigia simu mngeongea. Na yeye kama anaona Bayo hataki kuongea, angetuambia tu na nyinyi watu mjue, mimi nimerudi US, muangaliange hawa watu frequently. Wachana na simu frequently. So unajua sisi tuko na familia, kila mtu ana familia zake. Huwezi shida kwa sister yako kila siku asubuhi uko hapo, not unless kuna agency kama hiyo yenye ilikuwa. Ujue anafaa kuangaliwa. Sisi tulikuwa tunajua. Na watu acha kutublame tulikuwa wapi. You are there. You are there. At the moment you were called, tulifurika huko sisi wote.
Well, for how long was your sister sick?
Nikiambiwa, Sababu mimi sijaijua na ako mgonjwa. Though the only thing I know, nilikuwa najua, na hata hiyo kitu hata mimi nafanyanga. Na hata alikuwa ananipigia simu ananiambia kichwa imeacha. Mi kichwa ikiniuma, mi mtu akunywa APC. Na yeye kichwa ikimuuma yeye ni mtu wa Panadol. So hata tulikuwa kwa gari tu tulikuwa tunaenda namwambia hiyo kichwa man. Ananiambia we tununue hizo madawa hapa. Ananunua Panadol, mimi anichukulia APC. Tumeishi hivyo. Si mara ya kwanza ama ya pili. Hata humu watu wanajuanga mimi kichwa yangu ikifika mahali mimi nakunywanga APC na reboot. So na ile kitu sana nilikuwa naona namwambia akikaa kwa baridi ananiambia nimepata kihoma, hata nikiwa huku home hapa kwa coach lazima nijifunike na duvet sababu nasikia niko na homa. So namwambia si ukunywe hizo ukunywe magarlic na ukunywe ma lemon hapo uchanganye hapo ukunywa kunywa afu hiyo kitu itaisha. Hivyo tu. So unaenda kugonjeka mara nyingine, I don't know. I don't know.
Hamkuwahi jua oh, that's why you are saying you wish Betty aliongea.
I don't know.
Hakuwahi ongea. Mlijua the last minute when she said.
Sijui na sijui sababu mimi akiwa na homa alikuwa ananiambia ako na homa. So sijui ni nini ili happen ikakuwa sasa ni mgonjwa na siambiwi. Sababu Bayo akiwa na homa alikuwa ananiambia niko na kihoma. Kwa nini kuna homa? Alikuwa ananiuliza hivyo. Hata watoto wangu wako hapa sasa hivi nikiwauliza, alikuwa anauliza kama wao kuna homa, kama homa shule kuna homa, sababu saa zingine nasema ni watoto wameletea homa kutoka shule. So hiyo tu ndio mimi najua yenye kitu naweza sema alikuwa na homa tu ya kawaida tu, flu, unaenda siku tatu nne inaisha. Kuumwa na kichwa, hata mimi naumwanga na kichwa nakunywa IPC. Mimi mtu wa IPC by the way. Na yeye alikuwa anakunywa kunywa Panadol. Hata ungekosa Panadol mahali yako. Una reboot, unarudi form, unaendelea na kitu ulikuwa unafanya. So mimi maneno ya kugonjeka vitu serious, mimi I don't know. I'm not aware. Na I think everyone, hakuna mtu ako aware. Na unajua anyway, I'm not a doctor.
Hata mam, hata ukiongea na mam, mam hakuwahi jua.
Kuna mtu anajua Bayo alikuwa mgonjwa home
We,
ama alikuwa na condition ya ugonjwa yoyote? No one.
we, those who are joining us live right now, ukijiuliza who ni brother Betty Bayo.
To me, I'm just worried. Eh? I would like people to know, eh? We as family, na kwanza mimi sana sana, I'm so worried about my mom. Mamangu saa hii si mtu wa kupatiwa ma stress kwanza. Na hakuna mtu tutaelewana naye akipatia mamangu stress. Hatuwezi elewana. Hakuna kitu tunaweza ongea na huyo mtu. Hatuwezi. Hatuwezi. And sababu mama hayuko hapa na mama hana nguvu ya kufight vitu kama hizi. Nitamsimamia at least where I can. Na mama hawezi shida akibishana na mtu ama akijibizana na mtu. Ama shida akirudia kitu ama ambia mtu kitu anarudia tena, anarudia tena. Haikai sawa. Huu ni mzazi bana. Na unajua mtu akifikisha hiyo miaka mamangu ako nayo, wanatakanga ndo waongee wewe usikize. Unaona?
True. Yeah, you're right.
Na ndio maana alimwambia venye nitakuja kukuambia utakubali. Ndio hiyo sasa. Na akasema ndio hiyo sasa. You are just waiting for that. Hata sisi tuko tunangoja hivyo. Sababu sisi interest yetu kwanza one. Interest yetu one.
Ni hawa watoi na venye wataishi. Na wataishi na nani? Na usiniambie ati mtoto ako na free will ya kusema kwenye ataishi. Unaweza kuwa umeambia mtoto aongee venye wewe unamwambia hapo,
You're right.
ndo mtoto aonekana ni kama ako pande hiyo. Mimi anaweza kuja hapa nimwambie maneno mingi hapo asante na mimi. But I think Kenya kinafaa ni kuwa Sky ako na baba, Dani ako na baba, baba ako hai, baba ni Victor Kanyari. Chukua watoto wako bana, chukua watoto wako. Hiyo ndio inafaa.
Yeah.
Tuache hii kazi mingi tutafanya hapa katikati. Na usiniambie ati tunataka kurudisha watoto wabaya kwenye walitolewa. Watoto wabaya kuna mahali walitolewa. Walikosa baba ndio alikosana na Kanyari, sio watoto. Na wanaongea mpaka to date.
And he has been a very present father. Niye amekuwa akilipa school fees na
Definitely, I can prove that Kanyari amekuwa na watoi. Na amekuwa unaona wakati Kanyari alikuwa anaishi Jacaranda. Na nini? Bayo. Jacaranda kuna hao walikuwa wananunua pale Jacaranda. Pale kwa Mungu pale. Sasa pale maziwa hiyo hizo watu kwa Jacaranda hapo.
Yeah.
Kanyari hakuwahi ingia huko. Hiyo nyumba ilikuwa ya Bayo. Hakuwahi ingia huko. Lakini mafuta na mitungi kila kitu yeye alikuwa ananunua food huko. Ya sana maneno yake.
Kanyari. Kwina muthuri kũu.
Mimi shuhuda. Hapana, sasa hiyo Bayo alikuwa anaishi peke yake kwa Jacaranda. So Kanyari have been supporting Bayo ever since.
Okay. All right.
So mimi sioni shida ya Kanyari kusaidia watoto ati juu Bayo wako hapa na wako na huyu hapo, lakini Kanyari akose kusaidia watoto wake juu analipa school fees, hawezi ambiwa baba tunaenda nini, tunaenda trip Europe.
Yeah.
Si alikuwa anatuma do na watu wanaenda na wanarudi. Kwani ni siri? Si ni ukweli? Na Kanyari angetishwa pesa akose kupatiana. Hata sasa alikuwa ananiuliza sasa juu Bayo alikuwa ananitisha pesa nampatia. Tuseme sasa ananipatia anataka 100K lakini ananiambia 200, ananigonga tu 100 nampatia. Sasa nitakuwa nikipigiwa na huyu ananiambia ati anataka 100,000 alafu ananiambia ni 200. Sasa hiyo itakuwa aje? Bwana, mimi nasema hivi, sisi kama familia wacha watoto wakae na baba yao, sababu inafaa.
Yeah.
Na hiyo si kupendelea, ni mwenye tu hata legally mi najua mwisho mwisho, lakini mi si wakili na mi sio judge, but I think morally inafaa hivyo.
Especially that the biological father amekuwa akiprovidea hawa watoto kukiwa na baba mwingine huko.
Huyo sio deadbeat. Hapana.
Kanyari is not a deadbeat father. Okay.
He's not a deadbeat father. Yeah, no.
We?
Unajua mimi sisi kama familia hatungemwambia. Unajua Kanyari si mzuri. Wakati Bayo alikuwa anaishi na Kanyari, unajua nyumba ya kwanza yenye alikuwa anaishi walikuwa anaishi Harambee Sacco. Alafu Bayo akahamia hapo Greenspan hapo, sawa. So me I've been there. Hata hiyo Harambee Sacco nilikuwa naenda kama kila siku. Wakikosana, unaona Mondays, kila Monday sana sana kila Monday kulikuwa na tukesi. Tukesi tungine ndio ujinga ujinga unasikia mpaka gari zimevunjwa vioo, nini masakazi mingi mingi hivi.
Ni familia tu. Yeah.
Familia tu kwamba kawaida tu kukosana nini na nini. So mimi and Kanyari we know each other. We have been solving issues even way back.
Okay.
Kanyari nasamwambia kitu na nisikize sababu ananijua vizuri. Hatujaanzana na yeye jana.
Okay. All right. All right.
And he's so very determined kuchukua watoto wake. Na inafaa.
Na hata you know the most important thing ni ati amekuwa akilipa school fees, amekuwa akilipa nyumba.
Unajua Baba Sky hawachukui ati apeleka hapo mbele ya church kushinda kiwa parade hapo. Hiyo ni familia yake. Watakuwa na mahali wao wa kukaa, mahali watakaa na wana wenye watakaa na yeye. Sisi tusha decide kama familia tumeelewana na yeye kila kitu. Wacha niongee ukweli.
Wow. Wow. So those wenye wana join live saa hizi, most of you mmechukua side, you've already taken a side na hamjaisikia the side of the family. Now this is brother to Betty Bayo. Ni wa toka nitoke. So when Edward is here, he's speaking on behalf of the entire family. Cause watu wamekuwa jikiuliza, oh, familia iko wapi?
Oh, mbona wanajitokeza saa hii, ni mali ya Betty wanataka. But you guys have heard, hawana haja na mali. What they want ni pesa yote na kila kitu ya Betty iingie kwa trust fund.
Hiyo mali ile haja tuko nayo sana, hiyo mali tuko na haja nayo sana hivi. Mtu asiende kufikiria atachukua kitu yenye sio yake, yenye hajui kwenye ilitoka na jasho yenye ilitolewa hapo. Mtu kama anajua kitu sio yake, aachane nayo, iende kwa watoto. That's all.
That's all we want.
That's all. That's all. Sasa sababu sisi kukiharibika watu watasema na ni familia ambayo hakuangalia hawa watoto. So lazima tusafigard kila kitu ya Bayo, tuiweke mahali moja, tu tunaangalia hawa watoto.
Right.
Hata kama Kanyari atakuwa na mimi nisema hivi, tukikuja tukae chini tuelewane sisi wote, kila mtu akae hapo na kila mtu aseme hivi na yeye aseme hivi, si tuelewane kama family. Kanyari aseme nitakuwa nikifanya hivi na hivi, kama ni Tasha aseme na mimi nitakuwa nikifanya hivi na hivi, na sisi familia tuseme, na sisi hawa watoto hawatakuwa na shida, hata kuna shida.
And that's all you have been pushing for everybody involved wakae chini kwa meza waongee.
Na kila mtu ajue ako na jukumu la hawa watoto, watu wote involved.
You're right.
Si kusema ati nani yako hapo. No, no. Every one of us ajue ako na jukumu la hawa watoto. Hawa watoto ni sisi tumeachiwa. Sisi wote. Sasa tukianza kurushiana mkono ati wewe hutaki meeting, hutaki kuongea na familia, unakaa unapigia Baba Sky behind the back, unafikiria tutajua. Tuache sarakasi bana. Tuache sarakasi, sarakasi zaidi yangi. You are talking about life of these children.
Wow.
Nani sahi ako 10 years, eh? That small, small man, eh? Miaka 8 atakuja kutuuliza swali, uncle, what did you do to protect us and my mom legacy and whatever she had? Atatuuliza hiyo swali, kuna kijana. Unajua kuna uncle mwingine anaweza kutafutia na huko hawezi pata uncle mwingine. Ni mimi na brother zangu, no one else.
You're right.
Ona agĩthiĩ kũrua no ithuĩ agakora.
You're right. You're right. And I think you have every right to do that, especially after the attitude, after madharau maigira, after mathiko.
Mimi niko na ushuhuda wa watoto ni wabaya, sababu mimi brother yake na ninajua watoto ni wa sister yangu. So nikiongea naongea nikiwa na uchungu wa hawa watoto, sisemi hivi hivi tu. Okay, mimi siwezi kutaka, mimi nataka hivi hawa watoto waishi maisha God willing, sababu hatujajua maneno ya kesho. God willing waishi maisha, hawatawahi regret mama pass.
Yeah, kabisa.
Hivyo tu.
You're right.
Hivyo tu.
You're right. And that's a good thing. Hiyo ni kitu poa. That's a good thing. You have every right to do that as a family. Yeah, msikuwe ignorant. And it's a good thing you're talking.
No.
It's a good thing unaongea as the toka nitoke brother wa Betty Bayo. So you guys, you're hearing it from the family members. Munasikia hata familia haikuwa inajua ati all this time Betty was sick. All of them had the mother. Iliwapata wakati Betty was admitted to the hospital. This guy never bothered to call the family and tell them your sister.
Unaona Bayo akiwa hii hosi iko hapa Thendegwa. No one knew. Sisi familia sisi tulijua.
Where?
Tulijuanga wakati alipelekwa AR akiwa critical. Wakati Shiro alikuwa anang'ang'ana na yeye usiku.
Where?
Atadhak Shiro. Watu wanaongea mara mingi ya Shiro, lakini Shiro is a true friend. Shiro.
Yeah.
Shiro na Jane na Ngaruiya. Kwanza unaona Ngaruiya watu wanashinda akimpush. That man. Ngaruiya, kuna siku Ngaruiya aling'ang'ana. Akang'ang'ana platelets zikapatikana na damu usiku, akapiga Kiambu hosi, kitu kaa hiyo. Kuna hosi alipiga simu zikapatikana usiku na hakukuwa na zikakuja. Ngaruiya ndio walimobilize mpaka hiyo pesa, mpaka hiyo pesa yote ya bill ya AR ikalipwa yote. Yote.
Yeah.
Na hata huko Kenyatta mtu asiseme kuna pesa alilipa, ni wao walishughulika kulipa hiyo bili yote huko hosi bado. Hao wasanii hao wanapushiwa hapo. Na waheshimu sana hao watu. Unaona kina Lois na kina Jane, heshimu hao watu.
Oh, yeah.
Heshimu hao watu.
Walipigana kabisa.
Hiyo committee ya Bruce Springsteen.
Okay.
Hats off. Hats off. Hata siongei sana.
Wow. Juu wamelimwa kulimwa online.
Me I know.
Nĩ mahũrĩtwo mũno.
Wamepigwa sana but we family we know.
It's good to note that.
Yeah.
It's good to note that. Na hii story, na kuna hii story wasanii wanapigwa nayo sana ati nĩ maregire kũheo na thakame, 'cause that's the story out there.
Unaona mimi si kitu siko sure. Mimi si sababu.
Ndakani kuongea.
So I don't know about that. I don't know.
Okay. All right.
Mimi si hiyo maneno, hiyo nilisikilia hapa tu kwa mitandao.
Okay. All right, it's good you've mentioned that. Tondu wasanii nĩ marumĩtwo biũ acio marĩ na ũtukũ ũcio na Betty Bayo.
Nasukumwa bure. I wish those people were there wakati tulikuwa tunang'ang'ana, jina napeleka kwenda kulipa pesa, anaambiwa hapana, zimeongezeka na elfu, ilikuwa 600,000 imefika 800 within hours. I wish they were there. Wajui ile struggle ilikuwa akutafuta hizo do. Oh yeah.
All right. Where?
Hawa watu walifanya juu chini, na kama pesa ingekuwa isave Bayo, Bayo angekufa.
Tondu
Sababu nao pesa ilikuwa inatafutwa with all means.
kũrĩ na arata Betty ndikũmagweta aini very close to Betty Bayo onao matiamenyaga, so marichaga out makanjĩra banyataria tondu ona ithuĩ twahũrĩirwo ũtukũ ũcio, we never knew Betty arĩ mũrwaru. So the same way family yamenyire, na hapo ndio sasa nikaachana na wasanii ngiuga we ebu tunyamaze.
Baba Sky alikuja Kenyatta, tulikuwa 9th floor. Mahali tulikuwa tumemwambia tuende tuketi. Alikuja kama amekuja amehema hapo. Nikasikia akisema hawezi niambia Bayo akiwa msick, wananiambia wakati amepass. Na ilimuuma sana. Alikuwa anakaa hivi unamwangalia unamuona, yes mimi naumwa ni sister yangu, lakini huyu mwanamume anaumwa sababu no one told him. Sasa sisi tumeshtuka. Tumwambiwa kitu hapa siku mbili tatu hivi, Bayo
The shock, yeah.
Thursday, Friday, Saturday tukampeleka Kenyatta jioni. Tukatoka huko sijui saa, sababu kitu saa 2:30 mimi na driver wa Bayo tukaenda kuendea Tash airport. Wenye tulirudi tukaambiwa haezi muona daktari ndo ako na yeye saa hii. Tukaambiwa you just come the following morning. Sasa venye mimi nilikuwa nimetembea tembea, mimi naenda usiku na mchana hosi nini na nini, mchana shinda huko tafuta watu wa kutolewa damu and all that. Nilikuwa nimebeat hiyo Sunday. Kuna mahali nilikuwa napeleka mtoto wangu church, si mahali ni parish confirmation, my second born. So venye nilimpeleka nikaenda mahali nikakaa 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 nikakaa, nikapigia Joyce. Joyce, alafu ananiambia anajua mimi sikuwa niende lakini imebidi niende, niko Kenyatta. Akamwambia aki venye nimebidi mimi aki, hebu nipatie na nipeleke na rada. Kaniambia haja respond, ako venye tu alikuwa. Aliwekwa damu. Akaniambia lakini nitakupigia simu. Saa jioni kufika Joyce akanipigia simu akaniambia mimi niko home nisharudi lakini nimeacha Tash huko. Unaona? So hakuna mtu alikuwa na expect the worst. No one expected. No one.
So hiyo usiku wakati Betty alipelekwa AAR on emergency, huyu jamaa alikuwa US, alifika saa ngapi?
No one.
Because the following day alikuwa.
Nope.
Hebu tell us.
Unajua Tasha alikujanga hiyo saa tu. Wenye tulimtoa AR tukampeleka Kenyatta. Hiyo saa tu ndio nilimwendea airport. So watu waache kuchanganya maneno mingi. Mimi nilimwendea airport.
Okay.
Unajua it's good to say the truth. Nilimwendea mimi, nilienda mpaka airport by the way.
Yeah.
Kwa arrivals.
Okay.
Na akakuja na bag zake tatu kubwa, akaweka ndani ya gari, tukaweka ndani ya gari. Then tuka proceed kwenda Kenyatta. Yeah.
Okay. All right. So,
Actually hata nilipata nikiongea ya sister yangu Sue. Kufika hapo nikamwambia hata Tasha amefika, ongea na yeye. Wakaongea na yeye mpaka tukafika Kenyatta.
So you want to say all this time Betty alikuwa msick and this guy went back to the US. Ene interval ĩrĩkũ ĩho kuma hĩndĩ ĩrĩa erĩgaine na mũtumia wake agĩcoka? No akorwo agĩthiĩ rũraya agĩcoka ndamenyaga mũtumia wake nĩ mũrwaru.
What I don't know, niĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Bayo haha thibitarĩ ĩno haha ĩ haha thĩ ndĩguo rĩ, ona anjĩrire maikarire kũu nake kũu wodi thikũ ta 2 ũguo. I think 3 days or 2 days. Story highway hau we. Lakini walikuanga tu na yeye.
Hebu tuambie 2 days.
I don't think hata akienda alikuwa anajua amepona. Tu Bayo alikuwanga mtu strong, angekuwa tu msick alafu akimuona hivyo naona ako sawa. Sababu venye alienda home hiyo siku alipelekwa nyumbani kutoka hiyo hosi, Hiyo siku usiku ndio ilikuwa worse, ilikienda kuwa worse tena, akachukuliwa. Whatever happened there, you know the story, ndio akapelekwa AR. Hiyo siku alipatiwa ruhusa kutoka nini, kutoka hiyo source ya Thende, ndio alikuja akakuwa worse, ndio akachukuliwa usiku akapelekwa AR.
Ebu make it clear, hena interval ya thikũ cigana nĩgetha mũndũ ũyũ acoke US hĩndĩ ĩyo Betty ekũrĩa?
Niĩ ndingĩririkana, niko siwezi kumbuka, siwezi
No ti thikũ ndaihu. Is it a week, 2 weeks?
kitu kaa hiyo, lakini sina clarity. Acha niseme tu kweli, sina clarity.
Okay, all right.
Yeah.
Okay, all right.
No, like I comment, please.
Ona kwĩna andũ me haha mararĩ US makwenda kwaria, but I will let you sleep. At least nĩ twaigua from the side of the family. We allow you to sleep and thank you for sharing your story nigetha mutikana janjwo should anything ever go wrong.
Si kwa ubaya, si kwa ubaya. Mimi nimejaribu na nikatubu, nikaambiwa wewe enda utafute huyo mtu na muongee na yeye. Mimi venye tuliongea na yeye akanambia nataka mambo iende kotini, na akanambia watoto wako na wanaweza jiongelelea. Nikashindwa watoto walifika mahali aje wajiongelele. Watoto oh, teach kids as kids, na tuache story mingi. Sky is a very bright girl, I know.
Yeah, she's a very brilliant girl, extremely brilliant.
Sisi mimi na mama yake ndio tulimtrain na kama kuangalia kamera.
Yeah.
If she can remember, she can testify that. Mama yake alikuwa anamchapa sababu alikuwa very shy kwa kamera. Yes, mama yake alipush mpaka Sky ikakuwa confidence ikamwingia kabisa. Ni mama yake alifanya hiyo kazi. Hakuanga hivyo.
Yeah, she's very smart and very confident.
She was very shy. Very shy.
Yeah.
So anajua Sky ni very brave, eh? Anakaa kama mama yake. Very brave. Eh?
Yeah.
Unaona? Lakini kisheria huyu bado ni mtoto.
Yeah, true.
Ya, tufike hapo kwanza, tuache maneno mingi, tufike hapo kwanza.
You're right.
Na usipatie mtoto duty zenye sio zake. Hapana, don't do that.
You're Okay. All right. At least you've been able to clarify. Tondu kũratuĩka kwĩna marriage certificate, there is a marriage certificate nĩkĩo ya ciana.
Niĩ ndamiona. Okay, niĩ ndamiona. Ndi ndamiona. Ndiraigua mũndũ mũciĩ augĩte nĩ arĩona kĩndũ ta kĩu. Ndi ndamiona.
Koguo inyuĩ mũtirĩ gũtirĩ gwekwo ũhiki na mũgoka kĩrĩa, because that's
Niĩ ndirĩ ndona handũ hagĩcaina ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa marriage certificate. Mimi sijaiona. Okay, mimi sijaiona. Sijaiona.
Oh, okay. All right.
Hata mama hajui kitu. Okay, mimi hatujui anyway. Kama kuna mimi I don't know where what happened. I don't know where.
All right. All right.
Wacha nilale tafadhali.
Lala, thank you for sharing your story. At least kũngĩkanathũkana rĩ, nĩ gũgatuĩka Edward nĩ aririe, he spoke.
Na kukifanyika kazi huko kufanyika kazi huko sijui ati kunafanya mambo hivyo ya pepo kuna nini. Just know you people. We family, we are not involved. Na mahali tutakuwa involved nitajulisha watu. Kama trust fund itatengenezwa nitajulisha watu. Sitanyamaza. Yes, nitajulisha watu.
All right. I think we can follow you. Mwenye hajafuata Edward, tafadhali mfuate just in case you will ever need to know any updates. The family just needed a platform wakuja waongee, and they have spoken. You be the judge. Niĩ nĩ ndaigua rũgano rũu. I've had known these things, no nĩ twerirwo tũkire nĩ ũndũ wa ciana, and thank you for sharing your sister's story. And pole nĩ atĩ mwamenyire o ta andũ arĩa angĩ Betty mũrwaru. So you had the right to know, no mwamenyire when it's too late. But thank you for sharing your story. So in case you need us, we are here for you. If your family needs any support, we are here. Ithuĩ ta Gema, twĩna as Gema, mũngĩkanenda lawyer, we have three lawyers. Kwa hiyo organization yetu inaitwa Gema Foundation. If you ever need a lawyer, we have three lawyers. We shall give you lawyers.
Thank you.
Yep.
Ikifika hapo, kama itafika hapo, tutakujulisha.
All right.
Thank you.
Thank you for sharing your story.
All right.
All right, man. So guys, there you have it. That's Betty's bio, Betty Bayo's brother. Mumejisikilia. It's good you needed to hear. And that's why to our platform when kila mtu apewe platform so that you stop dealing with one side of the story and dealing With emotions, because one of the biggest problem we have in this country is an emotional battalion, especially our mama. Women, me, I have never at any given time agreed with William Ruto, but akisema Kenya tunakataa kabisa kufikiria ni kwa sababu tumekuwa watu emotional, just emotional. You can feel the pain of the family. The family imekuwa ikireach out to this guy, wanataka kuongea, but immediately after the burial jamaa alianza madharau. It's only that Edward hatajawambia the mom is very depressed as we speak right now. Edward akũnjĩraga mamu wao aroria atĩrĩrĩ, Edward, is this the same guy I used to know? Because of the madharau. Ciana cia Betty iratwarwo gate-inĩ so that the aunties and the uncles, they cannot even access the home. So there you have more than 2000 people mumejisikilia. Yeah, so there is hii platform inakuanga yenyu, so I can see so many requests. Naona Peter Kioi is in the house. Karibu sana Peter Kioi. There is Wambui fan, all right.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.